Kenya inadaiwa kuwa miongoni mwa nchi 30 duniani zenye mzigo mkubwa zaidi wa ugonjwa wa kifua kikuu, na hivi karibuni kuna wasiwasi kuhusu kifua kikuu miongoni mwa watoto.
It is caused by a bacteria that is airborne, so it can be very easily transmitted from one person to another, either when the person who's infected coughs or sneezes or sings or even talks.
John Mwangi siyo jina lake halisi, ana umri wa mwaka mmoja na ni mmoja kati ya maelfu ya watoto wengine wanaoripotiwa kuwa na kifua kikuu kila mwaka.
After kukaa one week mtoto alianza kugojeka, tunaenda clinic, tunaenda hosi. Mtoto anatibiwa, mtoto anatibiwa lakini haponi, anakaa one week anagojeka, anakaa one week anagojeka. Alafu mara ya mwisho kuenda daktari akasema hawezi tibu mtoto juu hawezi mtibu juu hajui ni shida gani asikuwa na kunywa dawa zenye si za ugonjwa wake. Kutoka hapo tukapewa referral, tukaenda Maragua, mtoto akapigwa picha. Sasa hapo ndo alianza matibabu yake. Hadi wa saa hizi mtoto ameishi kukunywa dawa za TB.
Kwa mujibu wa Daktari Florence Njenga Wachira, japo kuna takriban watoto kati ya 5,000 na 6,000 wanaogunduliwa na kifua kikuu kila mwaka nchini, kuna wasiwasi ya ugonjwa huo kutagunduliwa miongoni mwa watoto, takwimu zikionyesha kati ya watu wote walio na kifua kikuu asilimia 15 ni watoto.
You get a lot more of them getting progression to the disease rather than just having it as a quiet infection in the body. The other large number of children who get TB is the children who are between 10 and 14 years. That's the adolescents, which may be more due to their social habits rather than their immune system.
Pia, Daktari Florence anatueleza kuwa tofauti ya watu wazima wanaoathirika na kifua kikuu muda mrefu baada ya kupata virusi hivyo, watoto hupata madhara ya kifua kikuu mara tu wanapokutana na virusi.
If a child gets TB disease, they also have a higher risk of getting the complicated tuberculosis. That's TB meningitis, TB that spreads through the blood, what we call disseminated TB, and even TB in the bone and other forms of TB. While in adults, you're more likely to have just pulmonary TB with very few instances of complication.
Japo dalili za kifua kikuu ni sawa kwa watoto na kwa watu wazima kama vile kukohoa, joto mwilini, kupungua uzani wa mwili au kutokwa na jasho la usiku, kunazo ambazo mzazi anapaswa kuangalia kama vile jinsi mtoto anavyokuwa.
But the weight loss may present more like a child who's not growing as well as they should, rather than actual visible weight loss. So what we call failure to thrive. That child is just not progressing as they should. Then you may find that they are lethargic, they're not playing as much, they are irritable, crying a lot, and they may not be able to verbalize the exact symptoms that they are feeling.
Na kama tu katika familia nyingi, wazazi wanaowalea watoto wenye vifua vikuu huwa na changamoto zao.
Kazi imekuwa ngumu kufanya kazi juu ukiwa na mtoto mwenye ako na TB, huwezi acha mtoto. So hakuna kazi ningefanya, nimeishi tu kushughulikia mtoto.
Hata hivyo, kifua kikuu ina tiba iwapo itatambulika na kutibiwa mara moja ili kumpa mtoto nafasi ya kuishi maisha yenye afya.
Tumemaliza clinic sasa, amepona. Ni ugonjwa kama ugonjwa zingine na huponwa. Si vizuri kutegana na mwenye ako na TB juu unaweza jikinga, like, unaweza jikinga na usipate TB. Hata mkiwa na mtu mwenye ako nayo si lazima ukuwe mgonjwa wewe.
Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.